Zailisa kamjibu Maimartha baada ya Maimartha bwana kuwa amekuja na hii taarifa kuwa Zailisa anamshtaki Haji Manara na kuomba alipwe bilioni 2. Zailisa anamshtaki Haji Manara kupitia wakili Kibatala, na Zailisa anataka alipwe bilioni 2 na Haji Manara. Nimejaribu kutafuta hapa chanzo ni nini, lakini Maimartha hajaweza kukiweka wazi kwamba why Zailisa anamshtaki Haji Manara, lakini labda nadhani anatafuta haki yake kwa sababu alikuwa mke, labda sasa anatafuta kupewa kitu, kupewa mali na vitu kama hivyo. So anadai alipwe, apewe pesa bilioni 2 taslimu au pesa zisizopungua bilioni 2. Sasa hapa Maimartha amepost na kusema Zailisa kumshtaki Haji Manara kupitia wakili Kibatala alipwe bilioni 2. Kweli mapenzi akiisha unabaki uadui na Ramadhani hii yote jamani. Sasa Zailisa akajitokeza hapa kwa Haji Manara, kwa Maimartha na kumjibu Maimartha juu ya hiyo habari ambayo kaitoa kuwa Zailisa anamshtaki Haji Manara na kudai alipwe bilioni 2, na mtu ambaye anaisimamia hiyo kesi ni wakili Kibatala. Zailisa amejitokeza hapa na kusema, we dada, hebu naomba uniache nifunge Ramadhani kwa amani. We dada, hebu naomba uniache nifunge Ramadhani kwa amani. Usinitafutie nzi wa kijani saa hizi. Usinitafutie nzi wa kijani saa hizi. Kaa ni mshtaki kisa nini? Ni mshtaki kisa nini? So huyo ni Zailisa ameweza kumjibu Maimartha. Anamuuliza Maimartha kuwa ni mshtaki Haji Manara kisa nini? We dada, hebu naomba uniache nifunge Ramadhani yangu kwa amani. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema jamani, ungemtafuta umpigie au umpige hata kofi. Kwa sababu kwamba huyu dada ni mtunzi sana, akikosa story huwa anajitungia tu. Achana naye mpenzi, we enjoy tu fungate yako na mapenzi kwa sasa, usisikie sauti yoyote ile zaidi ya Bwana Side. Huyu anasema Maimartha na Diva the Boss tofauti yao ni mawigi tu, lakini wote wana hitaji therapist. Huyu anasema kuwa bora umuulize, wanatafuta umaarufu tu hao. Huyu akaja akasema kwamba kwa kumzimisha hujambo. Huyu akaja akasema kuwa huyu ni mjinga sana. Huyu akasema pia kwamba ajabu umemuweza, ajabu umemuweza. Kaika emoji ya kucheka. Huyu anasema kumekucha, mwenye kesi yake anaikataa kesi. So hizo ni replies kwa Zailisa. Maoni ya watu pia hapa kwa Maimartha ni mengi baada ya kuwa Maimartha sasa ametoa hiyo habari kabla Zailisa hajaja kujibu. Watu walikuwa wanajimaliza kweli kweli hapa. Huyu anasema Kibatala ugali wake ni mgumu sana jamani, mumuonee hata huruma, mpumzisheni hizo kesi. Huyu anasema jamani, kakosea nini tena? Kwa sababu kwamba hizi kesi za bilioni 2 zimekuwa nyingi sasa, hebu pandeni dau. Huyu akaja akasema ukimwambia andike hizo pesa wala hata jui zinaandikwaje. Huyu anasema kwamba si ameolewa jana tu huyu, vipi tena? Huyu anasema kaolewa na maskini noma. Huyu akaja akasema kaa amuache Manara wa watu kwa amani. Huyu anasema hizo bilioni anazo vile vile Manara. Kwamba awashtaki walikuwa waume zake wangapi? So huyu anasema hizo bilioni 2 anazo vile vile Manara. Awashtaki walikuwa wanaume zake wangapi? Ana maana gani? Huyu anasema labda anataka apewe bilioni 2 za kuchora. Huyu anasema kwamba za nini hizo bilioni 2 au hajapewa talaka? Za nini hizo bilioni 2 au hajapewa talaka? Huyu anasema andika habari timilifu. Akasema wapi, lini na sababu zipi? Usitupe headline haina information za kutosha. Huyu anasema huyu mama bwana ni mnafiki sana huyu, hapana ise. Kwa sababu kwamba kuna page iliandika jana nikaona ni upuuzi. Maana ukitoka mgawanyo wa mali kuna lingine la hovyo aloandika. Huyu anasema hii kesi yenyewe anaiweza na Kwamba hiyo kesi yenyewe anaiweza au kakurupuka? Ana hela ya kumlipa Kibatala au ni kumsumbua tu? Huyu anasema huyu binti naye ajielewi kabisa, au ndio wanatafuta kiki. Amemuharibia mwenzie kwa tajiri, akuvujisha voice notes zile bado anampeleka mahakamani. Au umeona zile milioni 5 alizopewa juzi unazitaka? Anasema huyu Zailisa hapo Manara aliyakanyaga. Anasema hata huyo mume alomuoa na yeye asubuhi tu 40, kwamba na yeye asubiri tu 40 yake. Ukiona mwenzio kanyolewa, basi zako tia maji. Sasa hilo jamaa bwana lililomuoa lina njaa sana, linategemea hela kutoka kwa mwanaume mwingine kuishi. Anatakiwa awe na vielelezo vya kutosha. Huyu anasema Zailisa akili zake zipo kwenye huyu anasema kaolewa huyu au sie, kwamba kaolewa huyu au sie. Anasema kaolewa huyu au sie, ana shida. Huyu anasema kwa Maimartha, hata ukifunga siku 70 za Ramadhani kwa rezima na kwa rezima huwezi samehewa dhambi zako. Dhambi zako ni nyingi sana. Sio kweli, sio kweli, mpaka sio kweli tena. Mungu anasema ni mwingi wa rehema, hakuna mtu aliyetenda dhambi na akamrudia muumba wake na asisamehewe. Huyu anasema ila Maimartha jamani, dada wa watu yupo bize na ndoa yake, wewe unaanza kumchamba. Huyu anasema Maimartha bwana du. Huyu anasema Kibatala uko na kesi ngapi mkononi mpaka sasa hii? Nina kesi 91 natafuta kumkaribia.